Mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kwa juu ya vipaumbele vitano vikubwa kwa ulinzi wa Ulaya, ikiwa ni pamoja na msaada kwa Ukraine. Uungaji mkono usioyumba wa umoja huo kwa serikali ya Kiev ndiyo kipaumbele cha kwanza kilichotajwa katika mkutano wa mawaziri hao uliofanyika Brussels. Mwandishi mwenzangu Bruce Amani amefuatilia mkutano huu na ametuma ripoti ifuatayo.
Mawaziri hao walishindwa kufikia makubaliano kuhusu kama Ukraine inapaswa kuruhusiwa kutumia silaha wanazoipa kuyapiga maeneo ndani ya Urusi. Nchi za Umoja wa Ulaya zilikuwa tayari zimekubali kwa pamoja kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Lakini wakati baadhi ya wanachama wanatoa silaha kwa Kiev zikiandamana na vikwazo vichache, wengine wanafanya hivyo kwa masharti kuwa zitumike ndani ya mipaka ya Ukraine. Lakini serikali ya Ukraine inasema wanajeshi wake wanahitaji kuyapiga maeneo ndani ya Urusi kwa sababu Urusi inaanzisha mashambulizi kutokea nchini mwake. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema katika kikao cha waandishi wa habari baada ya mkutano huo kuwa matumizi ya mashambulizi ya kujilinda dhidi ya maeneo ya kijeshi katika ardhi ya Urusi ni kitendo halali chini ya sheria za kimataifa wakati inapotumiwa kwa usawa. Borrell amesema hakuna anayeweza kuizuia nchi mwanachama kutoa silaha kwa Ukraine na kuwaruhusu wa Ukraine kuzitumia silaha hizo kuyalenga maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi. Kwingineko, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anaunga mkono Ukraine kuruhusiwa kutumia silaha za magharibi kuyashambulia maeneo ya Urusi katika ardhi ya Urusi. Akizungumza baada ya kukutana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz karibu na mji mkuu Berlin, Macron amesema ni muhimu kuiruhusu Ukraine kuviangamiza vituo vya kijeshi ambavyo vinatumika kufyatua makombora yanayoelekezwa ndani ya Ukraine. Wakati huo huo, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kutakuwa na kile alichokiita madhara makubwa kama nchi za magharibi zitairuhusu Ukraine kutumia silaha zao kuyapiga maeneo ndani ya Urusi kama inavyotaka Kiev. Putin amesema barani Ulaya na hasa nchi ndogo zinapaswa kufahamu zinachokichezea, akibainisha kuwa nchi nyingi za Ulaya zina maeneo madogo na idadi kubwa ya watu. Nchi za Umoja wa Ulaya zimegawanyika pia kuhusu kama watoa mafunzo ya kijeshi kutoka Umoja wa Ulaya wanapaswa kuruhusiwa kutoa mafunzo kwenye ardhi ya Ukraine au kama askari wa Ukraine wanapaswa kupelekwa katika Umoja wa Ulaya kupewa mafunzo. Baadhi wanahofia kuwa kuwapeleka askari nchini Ukraine kunaweza kuongeza kushiriki kwao katika vita na kuongeza hatari ya kuzuka mgogoro wa moja kwa moja kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Hata hivyo, mawaziri hao wa ulinzi waliweza kukubaliana kuhusu masuala ya kipaumbele kwa ulinzi wa Ulaya katika mkutano huo. Walitangaza uungaji mkono wa Umoja wa Ulaya usioyumba kwa Ukraine, ambapo umoja huo utatumia nyenzo zote ulizo nazo. Miongoni mwazo ni mfuko wa nje ya bajeti unaoitwa Hazina ya Amani barani Ulaya, ambapo Umoja wa Ulaya umeahidi dola bilioni 5.4 za msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Serikali ya Uholanzi imesema itaongoza mpango wa baadhi ya nchi za Ulaya wa kuipa Ukraine mfumo wa ulinzi wa angani aina ya Patriot.
Nam, asante Bruce kwa ripoti hiyo. Tuelekee mjini Paris nchini Ufaransa. Hivi karibuni rais wa taifa hilo Emmanuel Macron ameonyesha utayari wa kutuma wanajeshi wa nchi yake nchini Ukraine iwapo serikali ya Volodymyr Zelensky itaomba msaada huo. Kauli yake imezua wasiwasi juu ya kutanuka kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kiongozi huyo wa Ufaransa amekwenda mbali zaidi na kueleza kuwa Ulaya inapaswa kuwa tayari kwa lolote lile kutokana na hali inavyoendelea katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa na mwandishi mstaafu wa DW Kiswahili Abdul Mtulia kuhusu wasiwasi wa kutanuka kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine.
Ikiwa kama amesema hivyo, inaonyesha kwamba mambo si mazuri sana kwa upande wa Ukraine, na kitu ambacho amekizungumzia sana katika siku za hivi karibuni ni uwezekano ama wazo la kupeleka wanajeshi wa Ufaransa nchini Ukraine. Lakini tukumbuke kwamba ametoa kauli hiyo mara kwa mara, lakini pia ameweka masharti.
Rais wa Marekani Joe Biden, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na viongozi wengine wa Ulaya hawakubaliani na wazo la kupeleka wanajeshi nchini Ukraine. Lakini Abdul Mtulia, wote hawa ni wanachama wa NATO ikiwemo Ufaransa.
Kwa nini hawazungumzi kwa sauti moja?
Kwa sababu kila mtu anaangalia yale ambayo yanatokea kule Ukraine, na kila mtu anajaribu kuzitathmini hatari ambazo zinaweza kutokea ikiwa kama yatachukuliwa, yatafanyika maamuzi yatakayofanya hatari, yatakayohatarisha usalama wa Ulaya na usalama wa dunia. Kwa sababu wewe fikiria, ikiwa kama Ufaransa ambayo ni nchi ya NATO, ikiwa kama itapeleka wanajeshi kule, maana yake ni kwamba kuna uwezekano wa nchi zote za NATO kuhusika katika mgogoro, ingawa kwa namna fulani zinahusika, lakini kutokea mbali. Sasa sidhani kama nchi kama Marekani, Ujerumani na wengine wanaweza kufanya makosa au kuchukua maamuzi ambayo yanaweza baadaye kuleta majuto, tena majuto makubwa sana
Wanasema majuto ni mjukuu, huja baadaye. Lakini jana Rais Vladimir Putin alisema mamluki wa Ufaransa wamekuwa wakipigana vita upande wa Ukraine na kuonya vikali kwamba hatua hiyo inaweza kuchochea mgogoro wa kimataifa.
kabisa. Tunaweza kusema kitu kimoja kwamba mataifa ya magharibi, mataifa makubwa, Ufaransa, Uingereza na Ujerumani, haya mataifa yana viongozi wenye busara, na nafikiri wao wanaijua vizuri sana historia ya Ulaya. Mtu akiandika haikamiliki bila ya kuzungumzia vita vikuu vya kwanza na vita vikuu vya pili. Hayo yote wanayajua na jinsi vita hivyo vilivyoanza, na ninafikiri hivi sasa wanakuwa waangalifu sana. Hata hivi sasa tunavyozungumza, wananchi wa nchi nyingi sana za karibu zote za magharibi wanaona sasa wakati umefika kwa wao kuchukua hatua, kushika hatamu na kuwaambia viongozi wao kwamba jaribuni kuwa waangalifu.
Tuangazie sasa njia nyingine, njia ya kidiplomasia. Kwa nini haipewi nafasi kumaliza mzozo huo?
Pana mambo mawili. Kwanza, nchi za magharibi zimeingia katika mgogoro huu kuisaidia Ukraine kwa mkakati mmoja, kwamba kwanza kuikabili Urusi mpaka ifikie kufikia mahala ambapo Urusi itakubali kufanya mazungumzo.
Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdul Mtulia, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita kuhusu wasiwasi wa kutanuka kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kwingineko, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wamezungumzia umuhimu wa Umoja wa Ulaya na ushirikiano katika masuala ya uvumbuzi, uchumi na mikakati ya ulinzi. Viongozi hao walikutana kwa mazungumzo katika kasri la Meseberg karibu na mji mkuu Berlin hapo jana na kugusia kuhusu hali inayoendelea katika ukanda wa Gaza na nchini Israel na baadaye kufanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari. Josephat Charo na taarifa zaidi.
Suala kubwa ambalo lilitawala mazungumzo kati ya Scholz na Macron ni vita vinavyoendelea nchini Ukraine.
A number of activists.
Scholz alisema wanataka kuendelea kuisaidia Ukraine kisiasa, kifedha, kijeshi na kwa kuipa misaada ya kibinadamu. Alisema Uhispania tayari imeshaahidi kutoa msaada na kwamba yeye na Macron wamekubaliana ni lazima wachukue hatua inayofuata kuimarisha msaada huu katika ngazi nyingine mpya. Scholz alisema wanataka kuisaidia Ukraine ipate mabilioni ya fedha kama msaada zaidi ili iweze kukidhi mahitaji yake ya ulinzi na hivyo kuimarisha usalama wa Ulaya.
Wir haben versprochen, dass wir die Ukraine unterstützen werden, solange es nötig ist.
Tumeahidi tutaisaidia Ukraine kwa kipindi kirefu kadri itakavyohitajika.
Als Verbündete leisten wir alle, Deutschland und Frankreich, die USA, Großbritannien, Japan, Kanada, die USA, Großbritannien, Japan, Kanada, Europa insgesamt und viele, viele andere seit mehr als 2 Jahren sehr viel Hilfe.
Kama washirika sote, Ujerumani na Ufaransa, Marekani, Uingereza, Japan, Kanada na Ulaya kwa ujumla na washirika wengine wengi, tumekuwa tukitoa msaada mkubwa kwa zaidi ya miaka 2.
Kwa upande wake, Rais Macron alisema anapanga kuwasilisha mpango katika wiki zijazo kuhusu uwezekano wa kupeleka wakufunzi wa jeshi la Ufaransa kwenda Ukraine, wakati serikali ya mjini Kiev ikijizatiti kuyazuia mashambulizi ya Urusi. Macron anapanga kufanya hivyo wakati wa ziara ya rais.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky huko Normandy kwa kumbukumbu ya kutua kwa majeshi ya muungano katika pwani ya Normandy wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia.
Main dans la main.
Msaada wetu kwa Ukraine utaendelea kadri utakavyohitajika. Tumeimarisha kwa pamoja utoaji misaada katika miezi michache iliyopita. Kando na Ukraine, bila shaka ni suala la kuimarisha usalama wetu, ulinzi wa pamoja barani Ulaya na miongoni mwa wazungu, jambo ambalo limetukaa mioyoni mwetu.
Au-delà de l'Ukraine, c'est évidemment.
Rais Macron pia alisema Ukraine inatakiwa iruhusiwe kuzishambulia na kuziharibu kambi za jeshi la Urusi zinazotumiwa kufyetulia makombora katika ardhi ya Ukraine. Wakati haya yakiarifiwa, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema nchi za Ulaya bado zimegawika kuhusu kuwapeleka wakufunzi wa kijeshi Ukraine. Katika uwanja wa mapambano, Ukraine inasema watu 7 wameuliwa katika maeneo 4 huku Urusi ikiendelea kuyadhibiti maeneo katika uwanja wa vita ambako wanajeshi wa Ukraine wanapata changamoto. Maafisa wa Ukraine wamesema shambulizi la kombora hivi leo katika eneo la Sumi linalopakana na Urusi limewaua watu 2 na kuwajeruhi wengine 3.